خير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، الرحمة المهداة من الله للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. ثم أما بعد. معاشر الحاضرين، tukiendelea na darsa yetu ya hadith kutoka kwenye kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, kitabu tulokusanyiwa hadithi na Al-Hafidh al-Kabir Al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ambao kwamba leo tukiwa katika Ramadhani mchana wa 23 tukitarajia kuingia katika al-Hadithul Ashir, hadithi ya 10. Na hii ni alama tu ya kutuonesha kuwa mfumo wetu na njia yetu si kutapilia kuzimaliza hadithi, bali ni kusimama nazo kilma kilma, wakfa wakfa, ili tupate kupata kutoka kwenye hadithi ufahamu mzuri ulio sahihi na faida iliyo kamili na iliyotimia. Na jana tuliangalia alhadithu tasi, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, ambao kwamba hadithi tuliosherehesha kwa urefu juzi, si jana. Jana tukampata mmoja katika walimu zetu na walimu wa walimu zetu, Al-Ustadh Shami Uthman. Na katika maelezo ya juzi tukaona mwisho mwisho wa hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza na kukithirisha masuali, akatuambia fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, wale waliokuja kabla yenu yaliwaangamiza maswali yao mingi. Na tukapiga mfano wa kisa cha Nabii Allah Musa na Bani Israil, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu amewaamrisha mchinje ng'ombe, amewaamrisha mchinje ng'ombe, chinjeni ng'ombe. Ilikuwa haina dharura ya swala la pili na la tatu, lakini yakawa maswali ni mingi kutoka kwao, ng'ombe gani, yuko vipi, rangi gani. Basi huku kuuliza maswali kwao kwa wingi ndio kuliowachongea, kukaifanya ile amri iwe nzito kuitekeleza. Haya, wakaambiwa si mwataka kujua rangi yake, wakaambiwa safraun launuha faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, rangi yake ni manjano, tena ile gold bright, yawaumiza wenye kuona. Mtampata wapi ng'ombe huyo duniani? Ikawa ni amri ngumu sana kwao. Ndio tukasema kama tulivyoamrishwa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu akituambia la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, msiulizeni maswali au maneno ambao kwamba vitu ambavyo kwamba lau mwajibiwa mkipewa majawabu ya hayo maswali ni vitu ambavyo kwamba vitakuwa vizito kwenu na ni vitu ambavyo kwamba vitakuwa vigumu kwenu kutekeleza. Almuhim, tukaeleza kuwa alikuja sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza aina abi, babangu yuko wapi? Swali si dharura, babake alikuwa ashafariki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kawaida yake angejibu, angetafuta njia ya kidiplomasia kumjibu, lakini kwa maswali ya kuzidi haya akamwambia inna abaka finnar, babako yuko motoni, kwa wazi wazi, bila ya diplomasia ya zaidi. Alikamuudhi yule mtu. Baadaye akaja mmoja katika kwenye kutusikiza akatuuliza baada ya darsa Kuhusu mafungamano ya maelezo au hadithi hii tulioitoa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia moja katika masahaba kuwa hivi hivi babako yuko motoni, na alipomwona amekasirika, amekunja uso, akamwambia inna abi wa abaka finnar, babangu na babako wote wako motoni. Sasa katuuliza mafuhumu ya hadithi hii. Je, wazee wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika manhaji yetu na madhhabi yetu na ufahamu na upelelezi na maelezo ya mashekhe zetu ni kuwa wazee wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani Sayyidina Abdullah ibn Hashim na Sayyidatuna Amina bint Wahb, je, wako motoni? Na kujibu swali kwa ufupi kabisa ni kuwa la, sio madhhabi yetu. Na haya yameelezwa kwa upana sana na ulama. Sayyidina al-Imam Suyuti ametunga kitabu kamili, bali vitabu viwili. Kimoja akakiita Masalikul Hunafa fi Najati Abawi al-Mustafa, yani Masalikul Hunafa, kitabu hichi katika kuthubutisha kuwa wazee wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameokoka. Katika kitabu chingine amekiita Ta'dhimul Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna, kuitukuza minna, neema, kuwa kitabu amekiita hivi katika kuthubutisha kuwa wazee wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako peponi. Na haya yana dalili nyingi amezileta kutoka kwenye Qur'an. Dalili moja tu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu isipokuwa lazima itakuwa tushawatumilizia mtume akawaonya watu hawa, wakakataa wakakanusha, ndio tukawaadhibu. Hatuwezi kuadhibu watu isipokuwa tumewatumilizia mtume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na ukiangalia katika tarikh, wazee wa mtume wote wawili walikufa kabla ya mtume kutumilizwa, na wakaafikiana ulama wote kuwa waliokufa katika zama zile za kabla ya kutumilizwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameokoka, ni ahlul fitra, ni watu wa fitra, hawakutumiliziwa mtume, wameokoka. Sasa utakuta hata katika madhehebu ambao kwamba yasema wazee wa mtume wataingia motoni, wakubaliana kuwa wale walioishi pamoja na wazee wa mtume katika jahilia hawaingii motoni, ni wazee wa mtume peke yake. Sasa kuna bina gani Mwenyezi Mungu kumuonesha mtume wake kuwa wazee wake peke yake ndio watakaingia motoni, na ikiwa wao wameingia katika kundi la wale ambao kwamba waliishi wakati hakuna mtume? Utaona hapa ni kama anavyotueleza al-Imam Suyuti ni kuwa kuna mafhum khati, kuna mafhum ambao kwamba wamekosa kuyafahamu. Na mafhumu yenyewe ni kuwa wazee wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliishi katika ahli alfitra, na ala alaqali waingia katika hukumu hii ya kuwa wao ni katika ahli alfitra, hawatuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hadithi yake, na ni hadithi sahihi, kuwa inna abi wa abaka fi nar, babangu na babako wako motoni, watuambia amekusudia baba hapa kuwa ni ammi yake Abu Lahab, si baba babake. Na hili liko ndani ya Qur'ani kuwa ammi ameitwa kwa jina la baba. Na tukiingia katika masail na katika kuzichambua aya na aya na hadithi na hadithi, tutaona ni nyingi sana na tutatoka katika mkondo wa mada, lakini kwa ufupi ni namna hii. Bali wacha kuokoka tu katika kitabu chake hichi cha pili, Ta'dhimul Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna, wacha kuokoka na moto tu, bali wako peponi atuambia. Na akafanya istidlal na aya wataqallubaka fi sajidin, kwa wewe ulikuwa Ukifanya takallub katika migongo ya wenye kusujudu. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, ana khiyarun min khiyarin min khiyar, mimi ni mbora nilotokamana na wabora nilotokamana na wabora, na hangewasifu kwa sifa hii lau ni mushrikina. Kwa hivyo hii ndio jawabu kwa ufupi kuwa la madhhabi yetu na kauli iliyochukuliwa na ulama na mashekhe zetu ni kuwa wazee wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si watu wa motoni, bali ni watu wa peponi. Tukiingia katika hadithi ya leo, hadith bado ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Abu Huraira sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia ndiye tulioipokea hadithi hii ya 10 kutoka kwake, kama tulivyopokea hadithi ya 9. Na tulieleza kuwa Abu Huraira alikuwa ni katika masahaba maskini, katika wale ahlu sufa ambao kwamba maisha yao yalikuwa pale pale msikitini, ndio maskani pao, hawana familia, hawana kazi, hawana mashamba, hawana chakula, wakisubiri kile ambacho kwamba ataletewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam cha sadaqa, au kile ambacho ataletewa yeye kama tunu, hadia, au agawanyiwe na wao, na kile ambacho kwamba kitakuja kutoka kwa masahaba kwao. Na tukaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwapenda sana ahlu sufa, akijiweka na wao, akikaa na wao. Sayyidina Abu Huraira alikuwa akisema, sisi tulikuwa hatuna chakula, twasikia njaa mpaka tukifunga mawe katika matumbo yetu. Basi na utaona tabia hii hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiifanya. Siku alikuwa amekosa chakula, aweza kumwamrisha yoyote katika masahaba au akaomba dua akaletewa vyakula, lakini kule tu kujiweka na wao ahlu sufa, alikuwa akikaa na wao kwa mavazi yao yale yale na kwa vile vile wanavokaa wao, kwa kujifunga mawe pindi anaposikia njaa. Bali na katika hadithi yake akaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ahyini miskinan, ewe Mwenyezi Mungu nihuishe mimi hali ya kuwa ni miskin, ni maskini, wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin, bali ni mpaka wakati wa kunifufua, ukinifisha unifishe ni maskini, na ukinifufua unifufue pamoja na masakini. Watuambia hadithi ina maelezo. Maelezo ya kwanza ni kuwa alikuwa ataka kuwafurahisha hawa maskini wa ahlu sufa katika maneno yake haya. Maelezo ya pili watuambia kwa maskini hapa alikuwa hamaanishi maskini yani fukara hana pesa, la, na itakuwa ni kinyume na maamrisho yake mengine na maamrisho ya Qur'ani yanayotuambia kwa jumla, wasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, awape pesa, awape majumba, awape mali, awape dhuria. Kila Muislamu afaa muombe Mwenyezi Mungu fadhila zake, si amuombe Mwenyezi Mungu awe maskini. Sasa maskini aliyoikusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa yule aliyotosheka na kile alichogawanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa na qanaa. Umaskini huu ndio aliyouomba wa kutosheka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sayyidina al-Imam Shafi'i katika mashairi yake akasema, katika mashairi yake, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, akatuambia waman idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Wewe ukiwa na moyo ulio na qanaa, uliotosheka, basi wewe na maliku dunya, na yule ambaye kwamba yuamiliki ulimwengu mzima, mko sawa sawa, kwa sababu mali na kila kitu vimeletwa kuutumikia moyo. Ikiwa yule havimtoshi, lakini wewe kile kidogo chako cha kutosha, wewe na yule mko sawa, bali yaweza kuwa hata umemshinda.
Yule mwingine akatuambia ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, maladha ama ladha ya maisha hakuna ladha nyingine isipokuwa kusuhubiana na fuqara. Humus sadatu wassalatinu wassadatu wal umara, humus salatinu wassadatu wal umara, wao ndio masultani na ndio mabwana na ndio al umara, maamiri wale waliotosheka na kidogo kile walichogawanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Huraira ndio yule kama tulivyomueleza, yeye na Ahlu Sufa walivyokuwa wakipendwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akiwapenda, na tukaeleza ile ikhtilaf ama aqwal ziliyoko baina ya ulama kuwa man afdalu sahaba, nani ndiye mbora katika masahaba. Wako waliosema Sayyidina Abu Bakar ndio bora kwa sababu ndio wa kwanza alosilimu na ni mkwe wa Mtume na ndio aliyoswalisha Mtume alivyokuwa mgonjwa na ndio khalifa wake wa kwanza, na katika fadhila kubwa kubwa za Sayyidina Abu Bakar ambao haziko kwa mwingine. Wengine wakasema la, ni Sayyidina Ali, yeye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, amemlelea mwenyewe nyumbani kwake, akamwozesha binti yake, akasema ana madinatul ilm, mimi ni mji wa elimu, wa Aliyun babuha, na Ali ndiyo mlango wa elimu, na fadhila zile alizozipata Sayyidina Ali. Lakini alivyoulizwa Sayyidina Abu Huraira huyo akasema bora wa masahaba ni Jaafar ibn Abi Talib. Kwa sababu gani? Hawa wametajwa ilmu zao na fadhila zao. Sayyidina Abu Huraira kwa ule kuonesha ule umaskini wake, na kila mtu hufanya ihtimal ama hujaji mambo kwa ile hali alionayo yeye mwenyewe. Yeye akasema Jaafar ibn Abi Talib ndio alikuwa mahtadha ni'alun ba'da Rasulillahi, hakuvaa mtu viatu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afdhala min Jaafar, bora kushinda Jaafar ibn Abi Talib. Kwa sababu gani? Asema kana akhyarun nasi lilmasakin, huyu alikuwa ni mbora wa watu kwa maskini. Kana yut'imu at'am, alikuwa akitulisha chakula huyo. Fayasqiyana wayaskina, alikuwa akitunywisha akituvisha, bali akituletea chakula kile kile cha nyumbani ndiyo tukila na yeye pale msikitini. Utaona vile ilivyompelekea ile hali yake kwake yeye, akaona mbora wa watu ni yule anayesaidia maskini. Na hali zote za watu ndio Sayyidina al-Imam Shafi'i huyu katika hili shairi tulotangulia kusema akasema, in kathurat uyubuka fil baraya wasarraka an yakuna laha ghita'u tasattar bis-sakha'i fa kullu aibin yughattihi kama qila as-sahahu au idha qila as-sakha'u. Ikiwa aibu zako ni nyingi sana kwa watu, watu wa kusema kwa aibu, na wapenda hizi aibu zifichike zisitirike, basi tasattar bisakha, fanya kuwa mwenye kusitirika kwa kutoa, kuwa mwenye kutoa sana. Ukitoa sana watu hawakusemi. Tasattar bisakhai fa kullu aibin, kila aibu yughatihi idha qila sakha, kila aibu ikisemwa hufichwa kwa kutoa. Ndio hata katika visa vya kufurahisha, kuna tajiri alotoka akaenda barazani, au maskini mwanzo alimtangulia tajiri, akaenda akatoa habari kwa jamaa, panya wamekuwa wingi sana mtaani, nimeweka chakula changu store, wamekuja wakakimaliza chote bwana. Wale jamaa kwa vile ni maskini huyo wakamwambia, wewe mrongo bwana, hakuna panya mtana wala usiku, mbona kwetu hawaji panya hao? Baada yake akaja tajiri akasema hivyo hivyo, jamaa, kuna panya wingi sana siku hizi, nimeweka chuma zangu store, basi wale panya kwa wingi wao wamekula mpaka zile chuma. Panya kula chuma wapi na wapi? Lakini wakamwambia kweli bwana, panya wingi sana. Ndio yule mwenye mashairi akatuambia, innal faqira takallama sadiqan, ama Innal faqira idha takallama sadiqan, ule fakiri akisema ukweli, qalu kadhabta wa abtalu ma qala, watamwambia wewe ni mrongo, watabatilisha yale aliyoyasema. Amma alghaniya, ama tajiri, idha takallama kadhiban, akizungumza urongo, qalu sadaqta, watamwambia ni ukweli. Wama nataqta muhala, wala hukusema kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Ndio akaendelea akasema, inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Hizi dirham, pesa, mahali kokote humvisha mtu utu na ule uzito. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, pesa ni ulimi kwa yule ambaye kwamba ataka ufasaha. Wa hiya as-silahu liman arada qitala, na pia ni silaha kwa yule ambaye kwamba ataka vita. Ndio hata nakumbuka pia katika visa vya kufurahisha vya miji ya kwetu kule, hatutaki kutaja majina, ni kuwa kuna msikiti ulikuwa uko karibu na hoteli, na yule mwenye hoteli alikuwa ni mzungu. Basi yule mwenye kuadhini kila akiadhini alfajiri alikuwa akimwamsha, akimuudhi yule mwenye hoteli. Basi akawa akimfuata akimwambia, usiadhini bwana, watu amsha, watu yani shtua, watu haribia starehe na wageni wamekuja, usiadhini. Si yule mwadhini akiwa mkali sana akimwambia, la, tutaadhini, tutaadhini, na kama hamutaki adhana rudini makwenu huko, hapa tuko katika mji wa Kiislamu, tutaadhini. Basi yule mzungu akabadilisha mbinu, ikawa kila anapomuona yule bwana yuamchotea kitu kidogo, na 1000, 2000. Si siku ya kwanza, siku ya pili ikawa jamaa yuadhini kwa spika ya ndani sasa, si ya nje tena. Na baada ya wiki ikawa haadhini tena kabisa. Akiulizwa ni vipi hatusikii muadhini, akiwaambia jamaa, kwa ni Muislamu mimi peke yangu, njooni na nyinyi muadhini. Utaona ile pesa imeweza kumtasarruf mpaka akaweza kubadilisha ndia yake na ilikuwa ndio ndia ya sawa. Sayyidina Abu Huraira atuambia, inna Allaha ta'ala tayyibun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyib, ni mzuri. Tayyibun, watuambia munazzahun min kulli ma khala al-kamal, Mwenyezi Mungu ameepushwa na kitu chochote ambacho kwamba si cha ukamilifu. Ukizungumza ukarimu wake ni ukarimu wa kikamilifu, ukizungumza rahma yake ni rahma ya kikamilifu, ukizungumza riziki yake ni riziki ya kikamilifu, ukizungumza ilmu yake ni ilmu ya kikamilifu. Ndio maana ya inna Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, mkamilifu, alokamilika, aloepuka na kila mapungufu. Na tayyib hapa wakakhtalifiana ulama, tayyibun yani jina at-tayyib ni katika majina ya Mwenyezi Mungu au si katika majina ya Mwenyezi Mungu? At-tayyib wakakhtalifiana aqwal, wakakhtalifiana ni sifa au si sifa, yani ni sifa au ni jina, na kuna tofauti baina ya ism na sifa. Na kama ni sifa yaweza au yawezekana kumuita mtu Abdul Tayyib, na jina halikuzoeleka, lakini mimi nawajua wawili watatu walioitwa kwa majina haya wakaletewa shida kutoka kwa mashekhe fulani. Lakini ni akwali hizi hatutaki kuziingilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni at-tayyib, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri kilokamilika. Yani amali ya Muislamu anayoifanya kupata kabuli kwa Mwenyezi Mungu lazima pia iwe tayyib. Utamwona ameambatanisha kukubaliwa amal, la yakbalu, hakubali, ameambatanisha kabulul amal na ile amali kuwa ni amali tayyib, ni amali nzuri, yani amali iliyoepukana na ria na ujbi na zinazoathiri moyo ukaondoa ikhlas, na pia amal ambayo kwamba haina ndani yake masharti ya siha ya kusihi ile amal. Ndio Al-Fudail ibn Iyadh Rahimahullah, mmoja katika tabi'in, akatuambia masharti ya kukubaliwa amal ni bil ikhlasi was-sawab. Ni lazima mtu awe na ikhlas wakati wa kuifanya ile amal, yani moyo wake umeelekea pale 100%, lakini pia wasawab, na usawa. Ni mtu akiwa na ikhlasi 100%, lakini akija kuswali hapa adhuhuri akaswali rakaa 5 si 4, tena kwa ikhlasi, kwa hizi rakaa 5 nataka kuswali sana, yani la, itakuwa si usawa wa kuiswali ile swala, si sawab, itakuwa ina upungufu. Na yule ambaye kwamba atazingatia sharti zote za kusihi amal, akatia nia vizuri, akaswali raka 4 zile vizuri, kila hukumu au kila sharti ya ile swala akaipa nguzo ile haki yake, lakini moyo wake ukawa hauna ikhlas, hauna istihdhar katika ile swala, pia anao hatari ya kutokubaliwa ile amal. Ndio inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaamrisha almu'minin bima amara bihi almursalin, kile kile alichowaamrisha almursalin, mitume. Na hapa kuna faida kwa sharia iliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya watanganya wote, mitume na mawafuasi wao, isipokuwa kile ambacho kwamba kimekuja kwa dalili kuwa ni cha mtume au ni cha mitume peke yao. Na tuliona katika durusi za nyuma mambo ambayo kwamba yamekuja khas bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfano wa wajib, yani ufaradhi wa kuswali tahajjud, na mfano wa saumu ile ya wisal, akawakataza masahaba wengine kufanya ibada ile, lakini yeye waifanya, ni khas kwake. Lakini jumla ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa zote za watanganya wote, mitume na waumini. Bali hata katika hizi khas utaona zile walizohusishwa nazo mitume na alizohusishwa nazo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si kitu cha kumrahisishia dini, bali ni magumu zaidi yani. Kama tulivyoyataja haya, tahajjud iwe ni wajibu kwako kila siku, na ufunge somo ya wisal siku tatu wewe wafunga bila ya kufuturu kwa kuunganisha. Utaona Uislamu hauna ruhbania. Katika dini zingine utaona mambo fulani wamekatazwa wafuasi, lakini wale makasisi na mapadri wakubaliwa kuyafanya. Au mambo fulani wamekatazwa wale mapadri na wale makasisi na fadha wale, mfano kuoa hawaruhusiwi, lakini wafuasi waruhusiwa. La, katika Uislamu wale mitume na wanazuoni na kila mtu, hakuna bonus, hakuna discount, sote tuko katika uwanda ulo level kabisa. Amri ikija ni yetu sote. Inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu, enyi mitume, kulu min tayyibat, kulu min at-tayyibat, kuleni katika vizuri, wa'malu saliha, na mfanye mambo mema. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika mazuri tuliowaruzuku. Utaona mitume wameamrishwa wale mazuri, na mu'minina pia vile vile wameamrishwa kama walivyoamrishwa mitume wao pia wale mazuri. Na hapa kuna faida nyingi sana, na wakati waenda kumalizika tena, lakini insha Allah tutakamilisha sharh ya hadithi kesho. Faida moja ambayo kwamba tutamaliza nayo ni kuwa amri ya kufanya kazi, kasbul halal, ya kufanya kazi kutafuta halali, ni amri iliyoanza na mitume wao, na utaliona hili ndani ya Qur'an. Sayyidina Musa alayhi salam Alivyotembea katika ardhi ile, alivyokimbia kutoka Masri huku kumkimbia Firaun, akaenda kwa kisa kirefu, akapatana na wale mabinti wawili Tena ikhtilafu walikuwa ni mabinti wa Nabii Allah Shuaib ama si wa Nabii Allah Shuaib, alopambana nao akawasaidia kuteka maji kutoka kwenye kile kisima. Baadaye huku tutaona mmoja katika wale mabinti amwambia babake, ya abati istajirhu, ewe babangu muandike kazi huyu, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, yule bora ambaye kwamba utamwandika kazi ni alqawi, mwenye nguvu, mwaminifu. Utaona Sayyidina Musa alikuwa akifanya kazi yake kwa nguvu, yani hard working, tena al-amin, trustworthy, kwa uaminifu, akiwa na bidii na amana katika kazi yake. Watuambia ndio vitu viwili vinavyotakikana zaidi katika sifa za mfanyikazi. Utaona Sayyidina Musa amefanya kazi. Basi vile vile katika tarikhi ya Sayyidina Isa alifanya kazi ya useremala, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ma min nabiyyin illa ra'al ghanama, hakuna mtume yoyote isipokuwa alichunga mbuzi, alifanya kazi ya kuchunga. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwafanyia kazi Makuraish, mpaka akamfanyia kazi Sayyidatuna Khadija, akamfanyia kazi ya kusafiri na mifugo yake kwenda kuuza Sham na kumchungia mali yake, na akipokea mshahara wake, na kana yaakulu biamali yadihi, alikuwa akila kwa ile kazi ya mkono wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna maelezo pia ambayo kwamba ni maelezo ya makosa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Sayyidatuna Khadija, na Sayyidatuna Khadija alikuwa ni multi-millionaire, alikuwa ni tajiri sana, moja katika matajiri wa Makka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale nyumbani kwake hakulishwa, hakuvishwa na Sayyidatuna Khadija, la, bali walikuwa wakila na wakivaa kwa kile ambacho kwamba chamkundukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni sifa, ni fadhila katika fadhila za Sayyidatuna Khadija. Si yeye kumpandisha Mtume akamweka katika level yake ile ya maisha, ni yeye alijishukisha akajiweka katika level ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kile ambacho kwamba alikuwa akikiweza Mtume cha chakula ndicho walichokuwa wakila. Na ndiyo aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume wana nguvu kushinda wanawake, bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd, kwa zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao na baadhi yao. Ukiwapima utamwona mwanamume ndio mwenye nguvu. Lakini pia wabima anfaqu, na kile ambacho kwamba walichokitoa cha nyumbani pale, ndio nafaka ya nyumbani, kutoa masarifu ya nyumbani itabaki kuwa ni amri ya mume ndio kutekeleza, ni wajibu wake. Na hili ndilo lilofanyika nyumbani kwa Mtume. Hakulishwa na mke wake katika nafaka ya pale nyumbani. Ama mtu atauliza, je, kukekuwa kumepungua kitu kidogo, basi Sayyidatuna Khadija alikuwa hajalizi jalizi? La, itakuwa amejaliza, ni tabia ya kibinadamu, lakini sio ada. Ada ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndio alikuwa akiprovide kile chakula na ile nafaka ya pale nyumbani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Insha Allah Ta'ala kesho tutamaliza hii alhadithu alashir, na kwa barnamiji ya msikiti nafikiri kesho ndio pia itakuwa mwisho wa darasa zetu za 40 Nawawi, kwa sababu tutakuwa na mgeni Sayyid Abdullah Al-Ahdali ambao kwamba atatupa nafsi zake yeye mpaka mwisho wa Ramadhan. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipotufikisha. Insha Allah kesho tumalize kwa vizuri. Wa ta'liq wal Fatiha wad dua.